Vipi mtoto wa kiume unakuwa na shobo shobo, una shobo na wadada wa watu, unanifuatilia nini? Kwani una shida na mimi au?
Jamani, kwani ni ugomvi jamani?
Ah, sio ugomvi. Sasa kwa nini unanifuatilia?
Mimi napita tu. Kwani hii njia si ya wote jamani?
Hata kama unapita ndo unanifuatilia hivyo. Hii we vipi? Wewe.
Jamani, kakaangu. Oh, sijui atakuwa wapi. Leo siku ya tatu alipo nyumbani. Da, itakuwa kaka aliumia yale maneno ya siku zile, lakini mi sikudhamiria hata kusema hivyo. Natamani nimuone hata mara moja tu nimwombe msamaha.
Eti tulia, ngoja mpangaji unanichanganya, sikia. Oya. Isingekuwa wewe sawa? Mimi nyumbani ningerudi mwaka kesho.
Unajua nini? Ndio maana akasema hivi. Yaani wewe mtu akikuuliza kwamba kati ya ndoano au samaki nani ana makosa, wewe utajibu nini hapo?
Ah, ngoja. Mdogo wangu amenimisi unajua, ila sema amenichanganya kichwa changu, kumsomesha nimsomeshe, kumlisha nimlishe, kumvisha nimvishe, afu anipande kichwani ya uongo.
Chana naye.
Sikia, ngoja. Wewe mpangaji wangu umenichanganya, umekula hii kodi moja sawa? Tuondoke. Twende. Wewe kodi za wewe paka, yani sio kwamba eti nimekusamehe kodi wewe kubababake. Sema mdogo wangu amenichanganya, amenivuruga. Au nikubebe?
Sikia.
Au nikubebe? Sema oh my.
Oh my.
Ngoja unyama unadondoka. Tuzie unyama kwanza. Sema oh my.
Oh my.
Ah, tuondoke. Tuondoke.
Sikia na ngoma mpya mimi hapa, ngoma mpya ninayo. Sawa. Mimi ngoma ninayo.
Sikia. Ngoma yangu. Mali ishatolewa. Abuguchu. Ajibi jibi yo.
Tulia.
Tulia.
Hii nini?
Hiyo nimenunua dola 60,000, si Wanyamwezi watu hatuchukui vitu ovyo. Dola 60,000.
Hii inaitwa nini? Time hii kule kwa wenzetu kule.
Hii simu inapiga na inapiga.
Inaitwa Short time.
Short time.
Short time. Wa, tunachelewa.
Ajibi jibi yo.
Aji.
Ajibi.
Wewe tena umerudia kunywa pombe?
Tajiri. Huyu nani? Huyu unamfahamu huyu?
Sikia nikwambie kitu sawa. Ngoja. Baby, chumba. Tulia, yani unanichanganya kwanza. Unajua mimi nakupenda sana. Sana. Haki ya Mungu walai mtume mama yangu nakupenda.
Jamani sogea huko unanuka pombe.
Sikia, tulia, ngoja, Swaiba. Hii ni pombe.
Pombe hii ni. Kwanza aliumba pombe aishi miaka mingi wewe.
Kuna jamaa liko limekaa hivi jamaa, hii sio pombe mamtu sana. Sikia nikwambie kitu. Wewe nikunong'oneze.
Ongea huko huko na kusikiliza. Alafu wewe nishakwambia pombe mimi sitaki hiyo kitu ya pombe. Nishakwambia mimi sipendi. Unajua unanichekesha. Wewe juzi tu nimekwambia uache pombe na sigara yako. Kila siku wewe unavuta misigara. Pombe wewe, kila kitu wewe. Haya mimi nakuwa na wewe vipi? Nishakwambia uache pombe, sigara, kila kitu nilikwambia, kila kitu nilikueleza. Kama unataka kuwa na mimi basi uache kila kitu, lakini wewe uelewi.
Sio mimi, Sio huyu kanipeleka baa, chukua pombe zako,
Sikia, sikia.
Wewe mtoto mdogo mpaka akupeleka.
chukua, ngoja, chukua pombe zako. Umenikuta, chukua.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza wewe.
Chukua.
Ashatuvuruga huyu mimi.
Sikia kweli mtu mimi, ngoja tule unanichanganya.
Ngoja.
Na mtu mimi kesho naenda kanisani. So nisamee mtu, nakupenda sana. I'm sorry mama, I'm sorry.
Hebu niache huko. Wewe mjinga nini? Kwani uelewi kitu gani? Siku ukiacha mipombe hiyo ndio uje unifuate. Sijui unaelewa?
Wewe. Wewe amka basi.
Oya,
Twende basi, achana naye, achana naye.
oya, sema nini?
Sikiliza, sikiliza kwanza. Wewe umechafuka yani. Wewe amekuchafua.
Ngoja kwanza. Sema utafika mbinguni umechoka mizigo yote hiyo.
Wewe unyama wako subiri.
Tuondoke.
Subiri, ulitoka umependeza, si ndio?
He, kaka. Wewe ndo wakulewa kiasi hicho?
Oya. Hapa ni nyumbani.
Hapa ndo ushafika, yani hapa ndo maskani. Au ukajua kituoni? Eh?
Ai! Ai! Mkono wangu, ai, oya, mkono wangu. Ai!
Mkono?
Mkono, ai!
Wewe unataka mkono gani?
Ai!
Huu nini huu?
Ai! Ah, okay, nimeona.
Huu. Mkono huu wewe, mkono.
Yaani Fatuma nimeona.
Unataka mkono. Utapewa mkono wa injini utamudu.
Kaka. Kaka, ulikuwa wapi lakini? Leo siku ya tatu haupo nyumbani, haujarudi. Unajua nilikuwa nawaza nini juu yako? Umenifanya niwe na mawazo sana kakaangu. Ulikuwa wapi?
Jamani. Ai! Umesahau kama uliniambia wewe sio ndugu yangu au? Ndugu yangu unanichanganya, unaniliza. Oya. Ndugu yangu unaniliza sana. Ona huyu mimi namsomesha.
Huyu sister huyu.
Wewe kwani umjui namlisha. Lakini akanikataa, mimi sio ndugu yake. Why? Why? Oya. Vipi kwani?
Safi tu. Kwani ulikuwa wapi siku zote hizo?
Nilikuwa nimetekwa na watu wasiojulikana.
Umetekwa?
Ila halafu mimi
Akaniokota ndugu yangu mpangaji wako. Oya. Nimechoka kwanza.
Umetekwa shida nini? Eh?
Tulia, naomba nikalale.
Kalala sasa ndio niambie ulikuwa wapi siku hizo zote? Unajua nilikumisi.
Nimetekwa mdogo wangu, nimetekwa.
Huyu isingekuwa Bwana Yesu, eti Bwana Yesu. Isingekuwa mimi hapa.
Ngoja kwanza. Umekula? Jamani mdogo wangu, twende nyumbani.
Twende basi ukapumzike.
We, sikia, sister. Peleke huyu brother akalale kule.
Wa vipi? Sasa maisha hivyo huko.
Ndio.
Tayari chakula kipo tayari, lakini na mazungumzo kidogo na wewe. Naomba unisikilize.
Mazungumzo gani tena ya mdogo wangu? Mimi nawezaje kuzungumza na njaa? Vipi? Wasemaje?
Kaka, kiukweli mimi sikupenda. Yaani hata kama nimekukosea ndio uchukue maamuzi kiasi hiko. Yaani unakuja umelewa huko chakali ueleweki, umelewa. Hivi unafikiri watu wanaotuzunguka wanatuchukuliaje? Eh? Huwezi hata kuhusu majirani. Vipi kuhusu marafiki zangu mimi? Wewe unafikiri watakuchukuliaje? Ni aibu, watakuwa wananisema vibaya kwamba nina kaka ambaye hajielewi. Sio vizuri, kwa kweli sikupenda.
Kwa hiyo wewe mdogo wisi, kwa hiyo umeona kwamba ile mimi kosa nini? Wewe hujaona kosa lako au vipi? Wewe unavyoleta zeleo kama hivyo nini, yani wewe huoni kwamba ni makosa kwangu mimi au vipi? Unajua mdogo wangu unanichanganya mpaka mimi naamua kufanya hivyo yani. Unajua mpaka natoka kwenye mstari sababu yako wewe. Kwa mimi ndani mimi ndo natafuta chakula, wewe ule usome. Alafu sasa hivi umepata mabwana hivyo unakuja unaletea mizo yani. Kwa mdogo wangu. Sema sio kesi, mimi nishamaliza nisha fresh yani. Kwa hiyo akili yangu ilikuwa iko hopeless. Nakachanganyikiwa mdogo wangu. Ila sio kesi mdogo wangu, wewe yameisha sawa. Jisikia amani. Sawa. Lakini wewe niahidi kitu kimoja, kama utasoma. Achana na mabashara. Achana na maselawise. Sawa. Utakuharibia elimu mdogo wetu. Alafu wewe ukiangalia ndo jicho langu la mwisho yani. Sawa. Soma mdogo wangu sawa. Basi fanya mazingira ya namna gani hivyo? Unajua jana nimelala niko maji.
Odi.
Karibu. Pita hapo kwa wazi.
Nguvu amani imepotea, nimekuwa bubu, siwezi hata kuongea, niliyekusudu na umeni nguvu, amani imepotea, nimekuwa bubu, siwezi hata kuongea.
Tupo karibu.
Asante. Shikamoo kaka. Keti nimemkuta.
Ah. Ya, Keti huko. Wa mdogo wangu. Wa Keti. Mdogo wangu wa Keti wewe.
Abe. Nakuja.
Unakuja ufiki na mgeni wako hapa.
Aya, nakuja.
Oh, ne huyo mambo.
Poa, mzima.
Mzima za siku.
Nzuri za wewe.
Poa tu upo.
Wa.
Mimi nipo, mbona umepotea?
Wasikia samani. Susi vipi?
Sasa unaondokaje bila kula?
Sema fresh na acha muongee safu. Sawa. Karibu mgeni.
Asante. Vipi? Mbona leo sijakuona chuo?
Ah, shogangu mambo mengi. Leo nilikuwa na kazi shazi. Alafu unajua chuo penyewe panachosha. Kwa ndo maana mara moja mara moja napumzika.
Umeona sasa? Uzembe wako hata siku ya mtihani utaacha kuja chuo.
Ah, kawaida lakini siku ya mtihani shogangu ni siku nyingine. Yaani hata kama naumwa nitafanya juu chini nifike. Sema leo tu kuna emergency ilitokea ndo maana.
Anyway, huyo aliokuwa hapa ndo kakako.
Ndio ndo kakaangu shoga yangu. Wewe tena umeanza nakujua.
Da. Mimi hata zo vitu vyangu nishaacha. Sema kuna kazi fulani hapa nimekuja nao. Nikaomba tusaidizane hapo.
Sasa babake. Yaani kuna mshamba mmoja anajichanganya. Yaani ile suni tu babake amemwaga choro. Oa ili shamba hili. Apiga hela. Afu mdogo wangu naenda kumwagisha kwanza kama kanoti. Kashule kwanza na mazingira fulani. Afu mimi na wanangu naenda kujimwaga. Sema huyu mwana kwa mamake atafiki mzee. Oh babu changamka mwanangu. Mwanangu vipi tena? Leta mteja tupige bei, tuuze mzigo, tutembee yani. Umjimisha ni shinda yani. Babake. Oa, yani watu kuna mtu amekula kakofia kama aka. Oa mdeme mtu wa mademu. Oa mpaka neme mtu wa madili. Tukajichanganya. Oa Dar es Salaam. Watu wanakufa huko, mimi nawafuata juu kwa juu babake. Sema mna kesi baba.
Umesikia? Yaani mimi siwezi nikakupeleka kwenye biashara ambayo haieleweki ya ajabu.
Sawa.
Yaani wewe umeniamini na mimi nimekuamini. Wewe usiwaze bosi, yaani ni ya tinta. Yaani biashara inafanyika hiyo.
Kwa yeye jamaa anaeleweka kabisa.
Ah? Sisi tena.
Unajua usinizingue sawa? Kama kwa hiyo uhakika kabisa shamba lipo na kila kitu.
Bosi, mwenye hela ongei sana. Tuondoke ukaone mali tumalize.
Tusipokuta sawa sawa.
Muda babu tunachelewa. Tuondoke.
Haya.
Oa, mtumbadi. Yule kule.
Wea, oa sogea kwa huku mwanetu, mlete tajiri fresh mwanangu. Njoo. Tajiri, karibu sana.
Asante.
Tupo.
Asante.
Naam, oya. Ongea na tajiri kiongozi.
Wasikia sasa. Jamaa mwenyewe ndo huyu hapo. Unadhani umemuona? Kama tulivyoongea kule. Sisi hatuna maneno, yani ni vitendo. Tumenyoka kama rula. Sasa bosi, tusizungumze sana tutaharibu biashara kama unavyojua.
Sawa sawa.
Usije ukatuona si labda ni matapeli na mimi na mwanangu hapa, lakini sisi mali zote haya maeneo yote uliyoyaona kwenye familia yetu, mimi na huyu brother yangu ndo tumebaki sisi tu. Wengine bana, usinikumbushe.
Pole sana.
Kipindupindu. Bahati mbaya Mungu akawapenda, lakini tuachane nayo, turudi kwenye biashara. Kwa hiyo ni hivyo kama nilivyokuambia. Ingia kwenye mkataba tumalize. Au unasemaje brother?
Hiyo haina kabisa, tutamaliza. Mimi nawasikiliza tu nyie.
Highlight.
Kama kuna uhakika wa mali ni ya kwenu, hamna shida, mimi nachukua mzigo.
Bro, kama ulivyosikia, mteja mwenyewe ndio huyu hapa. Nilikwambia dakika kadhaa tu mimi nakuletea hapa tumalize biashara.
Basi kiongozi, umefika. Sasa shamba lenyewe kiongozi, njoo njoo. Njoo. Kwa hiyo tajiri, mzigo wote ndo huu hapa.
Ndio.
Kama unavyoona, kama umeridhika nao ama hujaridhika nao, wewe ndio niambie.
Hapa mimi nimeridhika kabisa. Nimeridhika.
Basi kiongozi, twende kwenye
Hamna shida, hamna shida.
mjadala au vipi?
Hamna shida.
Vipi ndugu yangu hapo, wewe unasemaje? Oya kiongozi.
Naam.
Kuhusu swala tulilozungumza, pesa unapokea keshi au kwa njia ya simu au?
Kiongozi, hizo ni pesa nyingi sana. Tufanye mazungumzo ya kwenye simu kwanza. Kwenye account. Wewe unasemaje ndugu yangu?
Basi nipe namba yako.
Andika hapo.
07
07 12 24 35 42 1 mwisho.
Haya poa. Jina
Linakuja Mesha Kidomisiani.
Meshaki. Haya poa poa. Hamna shida, hamna shida. Hilo limeisha.
Sasa kiongozi, sisi tukutakie ka safari ka njema huko utakakofika bwana uambie.
Ndio. Hamna shida.
Na sisi huku ni watu waje mnatusalimia mara moja moja, sio mbaya.
Hamna shida. Ila kitu kimoja, kabla sijarudi mtakuwa mnaniangalizia.
Kila siku sisi tupo live, tupo live.
Sawa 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 sawa.
Kama unavyojua tupo live.
Ndio hii. Bila shaka nimeiona.
Haya haya.
Asante.
Haya.
Sawa kiongozi.
Ngoja mimi naondoka sasa.
Safari njema.
Haya, hamna shida.
Haina shida.
Ubaki salama jamani.
Haina shida.
Usiwaze bosi, usiwaze.
Haya bosi.
Safari njema.
Wasikia sasa. Huyu jamaa wako mshamba wa Sengerema nini?
Mimi nimemuokota tu huko eti natafuta kiwanja sijui nini akaingia 90. Alafu mimi mwenyewe nakumbuka kama nilivyokupangilia.
Wasema
Yaani mshamba akija kaisha.
umecheza.
Tinta.
Wasema nini? Sasa sikia babu. Hapo imeingia do sawa. Kwa hapa mimi nasikia mimi nakukatia 500.
500? Oa.
Tamaa sasa mdogo wetu, tamaa.
Nilikwambia kabisa nyumbani kuna mama mjamzito. Alafu unanikatia 500 kweli? Hiyo ya kahawa.
Wasikia sasa nikwambie mdogo wangu, huko unakoelekea unazingua. Umesahau kama mimi mkubwa wako wa kazi, nitachange akili nitabadilika. Oa. Wasikia unakula 500 unakataa au vipi?
Lakini dili nimeche.
Acha ngwe. Oa babu wewe sikia mimi nakukasikia sasa hapa kiuni kisela mimi nakupa 200 kataa ukubali unaenda polisi mshamba.
Leta sasa hata 500 basi.
Wako mdogo wangu umenuna. Wewe twende basi, wewe vipi wewe?
Wa blaza. Vipi kuhusu zile tambo zangu blaza? Wewe ulichukulia hizo.
Unaongea na mimi unaongea na huyu?
Wewe hapo blaza.
Unamjua huyu?
Namjulia wapi?
Wewe.
Wacha nifanyia mwanangu sio poa blaza. Hivi unajua tambo nilichukua shilingi ngapi blaza? Hadi unanifanyia hivyo blaza. Hebu chukulia, yaani imagine huyo ni mdogo wako anafanyia hivyo, unaweza ukachukulia poa mwanangu. Afu blaza sikia nikwambie blaza, mimi sikuogopi kivile mwanangu, sikuogopi. Sema nini mwanangu?
Wasikia dogo.
Mimi ni remind.
Wewe. Oa.
Sema mimi ni remind. Sema oh, sema nini?
Wewe.
Ipo siku tutakutana.
Mshamba nini?
Oh, tutakutana kwenye siku zangu mwanangu.
Baridi.
Oh, tutaonana vibaya.
Wewe siku zako anazo demu wako mshamba nini wewe?
Oh, sikia nikwambie blaza. Ah, chonka bantu baikena nkembwa. Yana muntu nonyake simu zange. Ah. Chokiwa blaza, naja kushanga ni siku zange. Leo ni siku baya. Mkama naja kumbona unadaki. Oh, blaza. Sawa tu.
Odi.
Karibu.
Mambo.
Poa vipi?
Kwema.
Kwema, karibu. Umefuata nini hapa nyumbani kwetu? Na nani alikuelekeza hapa nyumbani kwetu?
Umepajuaje?
Kwa mchumba siku ile umemind. Nakuja kwangu hapa, sikia.
We, koma tena urekebishe kauli yako. Nani mchumba wako? Mimi mchumba wako?
Sikia basi. Nimekuja hapa kwako. Nimeomba msamaha. Nimekuja kuomba msamaha kwa siku ile. Unajua mdogo wangu alinichanganya sana. Unajua kichwa changu mimi kikolesi. Mdogo wangu alinichanganya, kuna mambo fulani hivi hatukwenda sawa. Kwa mchumba nimekuja unisamee. Nilikosea. Afu mimi sijui pombe, kamari, ganja mimi nishaacha.
Muone kwanza unavyoonekana. Yaani wewe kabisa unaonekana we muuni. Cheki suruali sijui umekatakata sijui umefanya nini. Ona, ona, ona ulivyovaa tu hata mtu haueleweki. Fanya haraka hata asikukute hapa wazazi wangu. Akikuta hapa atakuwa mengine. Kwanza dada mwenyewe yupo karibu kurudi. Fanya uondoke tena asikukute hapa. Sijui unaelewa.
Wa mchumba. Sababu unachapa nje. Yaani mademu wengine kubabake yani. Unaweza kuwa na mademu kumejaa.
Nilitamani kuwa yule mtakaye, nilitamani sana.
Poa, vipi?
Safi. Nimetokea kule nimekuona unaimba. Kumbe unajua kuimba. Niimbe basi na mimi nisikie kidogo.
Kawaida tu tukipata muda moja moja kama hivyo tunaimba, si unajua? Lakini sikia, mwenzako na kipengele hapa kidogo. Kuna mshikaji tumepiga mishe fresh ya shamba. Tumepiga hela ndefu lakini tena nikatia 500 tu. Hiyo 500 yenyewe nimeipata basi. Hata sijaona hata shilingi 100.
Oh, Antoni, kwani wewe ni dalali?
Sio hivyo, kuna mwana tu mmoja hivi, mshikaji wangu sana, tumeshibana, lakini tumeenda kuuza shamba. Namwambia ni tugawane hela hata nusu kwa nusu basi kila mtu anufaike. Basi tu, unajua haya madili muda mwingine ukikutana na mtu mwenye matamaa tamaa. Basi yani imeniuma kinoma.
Pole jamani Antoni, unajua mimi sipendi kuona unahangaika. Vipi kwani ulikuwa unasemaje?
Bwana mimi niko na shida na kama 6,000 tu hivi, yani ukinipa hiyo utakuwa umeniokoa sana, maana kuna jamaa nilimwahidi nitampelekea hiyo hela lakini hivyo tu yani nilikuwa naomba unisaidie kwa kweli.
Lakini Antoni, yani hata siku moja sijawahi kuona SMS yako wala simu zako. Yaani uko na shida ndo unanikumbuka, lakini siku zingine kabisa hujali kuhusu mimi. Mapenzi gani wewe uliona? Yaani mtu akiwa na shida na mtu ndo anamtafuta au? Sio vizuri. Hujawahi kunitafuta kwa mambo mengine. Hasa unanitafutaga ukiwa na shida na hela. Kwa hiyo mimi nipo kwako kunitumia kwa ajili ya shida zako.
Kia, mimi ni mwanaume. Naweza nikapiga mitikasi zangu na hiyo hela nikaipata, usiniletee sheni. Yaani kuambia tu kwamba na shida na 6,000 ndo unanishusha brand, ndo unanishusha, unanifanya mimi wa hizo. Oh, mimi sio Mario babu. Mimi hiyo mitikasi zote naweza nikafanya na hiyo hela nikaipata, usinitishe bana. Yaani hela kidogo tu unanibabaishia. Kukuomba hela tu, kukuomba hela tu ndo ameshakuwa maneno mengi.
Time I hear our music play, reminds me of the things that we've been through. Oh, in my mind I can't believe it's true, but in my heart the reality is you. 'Cause I am all alone without you. The days are dark without a glimpse of you. But now that you came into my life, I feel complete.
Kwa hiyo ndo umetokea. Mimi nimesema tu hivyo lakini sijamaanisha na sijasema kwa ubaya. Basi naomba unisamehe kama umejisikia vibaya.
Mimi kama ni hela nakupa.
4,000, mimi nimesema 6,000 alafu unanipa 4,000. Nipe basi na hiyo iliyobakia huko.
Na hiyo unataka? Basi sawa, chukua.
Hapo umetisha, umetisha.
Sema nilikuwa naomba kitu kimoja kutoka kwako.
Niambie.
Nilikuwa naomba upange siku uje nyumbani kupaona. Alafu mimi Jumatano nikitoka chuo nitakuja kwako.
Basi fresh, usiwaze, yani kuhusu kuja nyumbani tu kama ni moyo wako utafurahi utalizia, fresh haina noma. Mimi utanikuta pale nimekaa, nimetulia, nimejaa kama pishi la mchele, si unaelewa? Fresh. Ila nashukuru sana kwa kaka hela ulikonipatia, umeniokoa parefu sana. Ningefungwa mimi.
Poa basi mimi naenda.
Haya, sawa. Uje magetoni, magetoni kwa nani? Unachekesha ni hela tu hapa mimi nafukuzia, hamna chochote, mapenzi wapi na wapi. Sema hapa afadhali ameniokoa. Kausha damu, kausha damu.
Oh dada, oh dada.
Mimi au wewe?
No, wewe hapo mrembo mrembo.
Ah, shoga yangu mimi naenda.
Sawa shoga yangu, mimi ngoja nimsikilize.
Mida.
Haya.
Mambo.
Poa.
Sorry, mimi nahisi nakuchelewesha. Ndio kusaidia namba yako ya simu.
Namba? Namba ya nini?
Nilikuwa nahitaji namba yako tuweze kuwasiliana na tuweze kukutana leo hapa. Sidhani tunaweza kuona sehemu nyingine yoyote ile. Maana hii ndio fursa.
Kiukweli mimi kakaangu namba siku. Kwanza sikujui. Ndio kwanza tunaonana, alafu kingine. Tayari mimi nipo kwenye mahusiano. Kwa hiyo siwezi nikatoa kabisa namba yangu kwa mtu mwingine.
Da, huyo sio mdogo wangu kweli. Sema kama hizi hela babu. Afu nikicheki mtu mwenyewe kang'aa kashai. Da, kuna hela zangu hapa. Sema ngoja nikafanye mazingira kwa babi.
Vipi mimi? Mbona hivyo? Kaka, wakati mwingine. Huyu na mrembo vipi mwanangu? Oh, na wewe blaza mwanangu, mbona unakuja kuyayusha mwanangu, miayusho mingi mwanangu hapo nakuja kuharibiana vipi kama hivi mwanangu? Eh? Tunacholeshana mwanangu hivyo mwanangu.
Ah. Oya. Yaani kwa kama vipi yani wewe mwanangu wewe kwanza unajua unaongea na nani? Afu unatamba kitaa changu chote hiki unatamba. Oya mimi ndo askankide chingsode. Oya mimi akili moja mbili nafanya maamuzi. Oya umeisha babu.